نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, hadha hukmu akili lmirath. Khutba yetu ya leo ikiwa ni khutba ya pili au Ijumaa ya pili, tukiwa bado tunaendelea kuishi na suala zima la mirathi. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatwambia hii ndiyo hukmu ya anayekula mirathi. Hii ndiyo hukmu ya anayekula mirathi. Leo nataka muniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Na kwa khutba hii ya leo, asiyebadilika, asiyekuwa tayari kuacha kukalia haki za ndugu zake, Mirathi aliyoigawa Allah kwa ndugu zake, mali alizoacha marehemu mzazi wake, huyo atakuwa amekwisha pigwa muhuri bila ya shaka. Moja kwa moja ninaanza na hadithi nzito kabisa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayoelezea, hadithi inayoonyesha yoyote yule au hukmu, hadithi inayoonyesha hukmu ya anayekula mirathi za ndugu zake. Al-Imamu Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala amepokea hadithi hii min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Rawi wa hadithi hii, msimulizi wa hadithi hii ni sahaba mkubwa kabisa, mtukufu mtakatifu, sahaba mkongwe, jina lake kamili Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi At-Tamimi, maarufu kama Abu Huraira. Abu Huraira anatusimulia, anatuhadithia maneno aliyopata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya mtu kukalia mirathi za ndugu zake, juu ya hukmu ya anayekula mirathi ya ndugu zake. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema: man qata'a mirathan faradahu Allahu wa rasuluhu, yeyote yule atakayekata, atakayezuia, atakayekalia mirathi ambayo Allah ameifaradhisha kugawana kwake, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha kugawana kwake, huyo sikiliza hukumu yake, qataa Allahu bihi mirathahu min aljanna, huyo hukumu yake peponi hana chake, huyo Allah atazuia mirathi yake ya peponi, huyo Allah atakata mirathi yake ya peponi. Kwa nini? Kwa sababu alikata mirathi ya ndugu zake, mirathi ambayo Allah kaagiza watu wagawane, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye ameagiza ndugu na familia wagawane. Naam, faidi hapa duniani, kisa na mkasa, wewe ndio mkubwa wa familia, faidi kukalia haki za ndugu zako, faidi kuzuia faradhi ya Allah na Mtume Muhammad. Zitumie utakavyo babu, akhera huna chako, pangu pakavutia mchuzi. Mwenye kukata mirathi ambayo Allah amefaradhisha, Mtume Muhammad amefaradhisha, naye Allah atakata mirathi yake ya peponi. Chagua sasa kati ya dunia au akhera. Chagua sasa mirathi ambayo umeikalia peke yako au pepo ya Allah. Chagua sasa mali ya duniani na mali yako ya akhera, nyumba zako za akhera, vyote ulivyoandikiwa ndani ya pepo ya Allah. Bye bye, kwaheri kuonana. Allah ataziblock, atazizuia, kwa sababu duniani ulizuia mirathi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliifaradhisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha. Njoo tena sasa katika hadithi aliyopokea al-Imamu Ibn Majah min hadithi Anas, msimulizi wa hadithi hii ya pili, rawi wa hadithi hii ya pili ni Anas.
Ibn Malik anatuambia Anas, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man qata'a miratha warithihi, mwenye kukata mirathi ya warithi wake, mwenye kuzuia mirathi ya warithi wake, mwenye kuchukua mirathi ya warithi wake. Warithi wako wengi, lakini kachukua peke yake, kajikatia peke yake, kaizuia peke yake, kaikalia peke yake. Bwana Mtume anasema qataa Allahu mirathahu min aljanna yawma alqiyama, Allah atakata mirathi yake ya peponi siku ya Kiyama. Hakuna Muislamu mwenye akili ambaye yuko tayari akhera awe zero bin sifuri. Sidhani kama yupo, na kama yupo endelea kudhulumu ndugu zako hapa duniani, akhera utakiona. Njoo sasa katika hadithi yenye kutisha, hadithi nzito kabisa, hadithi ambayo inagonga kweli kweli, aliyoipokea Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 2730 min hadithi Anas. Vile vile hadithi hii ameisimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anavyosema hukmu ya anayekwepa kwepa, hukmu ya anayekwepesha, hukmu ya anayepiga chenga katika kugawa mirathi za ndugu zake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man farra min mirathi warithihi, atakayekimbia kugawa mirathi ya wahusika wake, warithi wake, atakayekwepesha kugawa haki za warithi, atakayepiga chenga kulia kushoto katika kugawa haki za warithi katika mirathi alizowaachia baba yao mzazi au yoyote katika ndugu zao, qataa Allahu mirathahu min aljanna, huyo Allah naye atakata mirathi yake ya peponi. Hivi Waislamu sote sisi kujitahidi kwetu katika dini hii, kushika kwetu dini, kushika kwetu ibada, kufanya kwetu taa, kujikurubisha kwa Mola wetu mara kwa mara, nini malengo yetu? Mosi, tuonyeshe utayari wa kutekeleza maagizo ya Mola wetu. Pili, kumtii Mola wetu. Tatu, tupate radhi ya Mola wetu. Lakini mwisho, hatimaye tupate zawadi nono ya Mola wetu, janna, pepo ya Allah jalla fi ula. Sasa Bwana Mtume anasema anayekwepesha, anayepiga chenga, asiyetaka kugawa mirathi ya warithi wake, akiletewa habari za kugawana, kila mtu achukue haki yake, anakwepa, anakwepesha, anapiga chenga, anaingia kulia kushoto, hana nia. Bwana Mtume anasema huyo Allah atazuia na atakata mirathi yake ya peponi. Ikiwa peponi unaambiwa leo huna chako, utakwenda wapi wewe? Akhera hakuna option. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Qur'an inasema makundi ni mawili na mambo ni mawili. Kundi ni katika watu wa janna, Allah tujalie janna sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Na kundi la pili ni motoni. Hakuna option, ama janna pepo au nar, moto. Sasa unafika unaambiwa huna chako leo. Ya Rabbi, nimefanya ibada ya miaka 60 70, unaambiwa leo ni pango pakavutia mchuzi. Duniani ulikula haki za ndugu zako, ulizikalia mpaka wanaondoka duniani, hukuwapa haki walizoacha wazazi wao kwao. Malipo yako na hukumu yako leo na wewe, sisi tunazuia vya kwako vya peponi. Ukishapigwa stop Utaenda wapi? Utaenda motoni, waliyadhu billah. Allah katika Suratul Fajri aya nambari 7 anasema watakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma kalla idha dukkat alardu dakkan dakka wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. Qur'ani tukufu katika Suratul Fajri inasema, na nyinyi mnakula kweli kweli, na nyinyi mnakula kweli kweli, na nyinyi mnakula kweli kweli mali za mirathi, na nyinyi mnakula kweli kweli mali za mirathi. Naam, mnakula cha kwenu, mnakula na vyao vya ndugu zenu, mnakula kweli kweli mali za mirathi pasina haki, na mnapenda mno mali. Si hivyo, mtakuja kujua siku hiyo ardhi itakapogawanywa vipande vipande, Mola wako mlezi akaja, malaika wakawekwa safu kwa safu, moto wa Jahannam ikaburuzwa, moto wa Jahannam ukaburuzwa, moto wa Jahannam ukaletwa mbele yenu. Yauma idhin, siku hiyo madhalimu wote waliodhulumu watu, waliokula mirathi za ndugu zao, yatadhakkaru linsan, atakumbuka mwanadamu siku hiyo, atakumbuka dhulma zote alizofanya, atakumbuka ushauri aliyokuwa akipewa dawa, hii ni amri ya Allah, atakumbuka yote aliyoyafanya. Wa anna lahu dhikra, lakini ukumbusho hakutomsaidia siku hiyo. Hivi ndivyo Allah jalla fi ulah anavyotwambia ndani ya Qur'ani tukufu. Naam, mwanadamu atakumbuka siku hiyo. Siku gani? Atakapoona ardhi imevunjwa vunjwa vipande vya vipande, Mola mlezi mwenyewe akaja siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwahoji waja wake na kuzungumza nao. Malaika watajenga, wataweka safu kwa safu, moto wa Jahannam utaletwa, kila mtu atauona live bila ya chenga. Nenda katika suratu At-Takathur, latarawunna aljahim, mtauona moto wa jahim live. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, tena mtauona moto live bila ya chenga kwa jicho la yaqini. Mwanadamu pale ndo atakumbuka, leo nimekwisha. Atakumbuka madudu yake yote na dhulma zake zote na kula kwake mirathi ya ndugu zake. Lakini Allah anasema wa anna lahu dhikra, ukumbusho hautomsaidia. Majuto siku hiyo hakutomsaidia. Waswahili wamesema majuto ni mjukuu, na wazungu wamesema it's too late, na Waarabu wamesema yaret matibni beit. Akisema yaret, laiti ningesikia, laiti ningegawa, laiti nisingelikuwa mzito kuwapa ndugu zangu haki zao. Yaret, yaret, laiti, laiti haijengi nyumba babu, ngoma imetoka na imekula kwako siku hiyo ya Kiyama. Kama hili halitoshi ndugu zangu, njoo tena usikie hadithi nzito kabisa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayoelezea mwanadamu anaweza kufanya ibada miaka 60. Miaka 60 mwanadamu anajikurubisha kwa Mola wake, anamtii Mola wake, anamwabudu Mola wake, anambembeleza Mola wake, mambo yake ni supa.
Dakika za mwisho akatereza kweli kweli na akabugi step na akadondoka mazima mazima na kudondokea pua yake na uso wake. Kipi na ni yapi na kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma yassir ya Rabb, Allahumma yassir ya Rabb, Allahumma yassir ya Rabb, Allahumma yassir, Allahumma yassir. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislam, kwa mara ya pili ninakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuweke juu zaidi na atunyanyue daraja mbele yake hapa duniani hadi akhera, na atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Sikiliza sasa wewe bingwa wa kula mirathi za ndugu zako. Sikiliza sasa wewe bingwa wa kula mirathi za ndugu zako. Sikiliza wewe ambaye ni fundi wa kukalia haki za Mola wako. Sikiliza mwisho mbaya ambao anakutabiria, anakubashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam At-Tirmidhi anapokea hadithi hii katika sunani yake juzuu ya 4 ukurasa 375. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ar-rajula la ya'malu wal mar'ata bi ta'ati llahi 60 sana, hakika ya mwanaume na mwanamke watamwabudia Allah miaka 60, watamtii Allah miaka 60, watajikurubisha kwa Allah miaka 60, watafanya mema mbalimbali kwa muda wa miaka 60. Thumma yahduruhum almautu, kisha umauti utakapowafikia, kisha ahadi yao itakapowafikia, wanakuja kubugi mwishoni mwa maisha yao, wanakuja kutereza mwishoni mwa maisha yao. Fayudarrani fil wasiyati, mwishoni mwa maisha yao wanawadhuru warithi katika mirathi yao, wanawadhulumu warithi katika mirathi yao. Subhanallah, mwishoni mwa maisha yao wanaanza kuwafanyia madhara warithi katika haki zao za mirathi, wanaanza kuwadhulumu warithi katika haki zao za mirathi. Bwana Mtume anasema fatajibu lahumun nar, hao wazee wawili, watu wazima, mwanaume aliyemwabudia Allah miaka 60 na mwanamke aliyemwabudia Allah miaka 60, hakuna kilichobaki isipokuwa yeye kuingia peponi, lakini kwa kitendo cha kukalia mirathi ya ndugu zao na kuwadhuru ndugu zao. Fayudarrani fil wasiyati, lakini wakaanza kuwadhulumu ndugu zao Kwa sababu ya wasia, lakini wakaanza kuwadhuru wenzao kwa sababu ya wasia, lakini wakaanza kuwadhulumu ndugu zao kwa sababu ya wasia, ili haki ndugu zao wana haki ya kurithi. Yani kiufupi, wamefanya ibada miaka 60, lakini wanapata mwisho mbaya, wanaondoka duniani ili hali peke yao ndio waliokula mirathi, ndugu zao wengine hawakuumbulia chochote. Bwana Mtume anasema na ibada yao ya miaka 60, kwa kuwa wamepata mwisho mbaya, kwa kuwa wamepata mwisho mbaya. Upi huo wa kula mirathi ya ndugu zao? Upi huo wa kudhuru ndugu zao? Upi huo wa kudhulumu ndugu zao katika haki zao? Allah pale anapiga muhuri motoni hawa wazee wawili. Ibada ya miaka 60 imepeperuka, taa ya miaka 60 imepeperuka. Kipi kilichopeperusha? Mirathi, mirathi, ndugu zangu. Allahu akbar! Habari nzito, mwenyewe nasisimka hapa kwa hizi hadithi, utadhani sikuziandaa mimi. Njoo sasa, njoo sasa kwako wewe unayependa kudhulumu mayatima, njoo sasa kwako wewe unayependa kudhulumu akina mama wajane ambao wana haki yao katika mirathi. Kaka yenu akishakufa tu, shemeji yenu mnampiga teke na kumfurumusha kama mbwa koko, na unamwambia huna chako, na unaswali sala tano, sijda kubwa kama kitumbua, huna dini, unakula mali ya mtu. Unaweza ukawa una mwisho mbaya katika maisha yako kama hawa wazee wawili waliomwabudia Allah miaka 60, lakini mwisho mbaya katika maisha yao. Maisha yao Allah kayahitimisha kwenda moto wa Jahannam kwa sababu ya kudhulumu mali ya warithi. Njoo sasa wewe ambaye ni bingwa wa kula mali za mayatima na wajane kina mama. Alimamu Ibn Majah anatupokelea hadithi katika sahihi yake kwa nambari 2682 ya kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, Allahumma, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameomba dua, anawaombea dua watu wawili, anasema Allahumma, e Allah, inni uharriju haqqa ad-da'ifaini al-yatimi wal-mar'ati, ay haqqa al-yatimi wal-mar'ati. E Allah, Bwana Mtume Muhammad huyo ananyanyua mikono mbinguni, anamwomba Allah ombi maalum, anamwambia e Allah, hakika yangu mimi ninakuomba siku zote umpe tabu, umpe shida, umpe madhambi, umpe madhara. Yupi anayekula haki ya wanyonge wawili, yatima na mjane? Message sent. Na ninajua nitachukiwa sana, na ninajua kuna baadhi ya watu automatically hawanikubali tu kwa sababu mimi huwa nachanaga kwenye mimbar ya Bwana Mtume Muhammad. Muda wa kuwa natoa aya ndani ya Qur'ani, hadithi zilizo sahihi, babu furahi, chukia, utajua mwenyewe. Mimi natafuta radhi za Mola wangu na ninawazindua na kuwasaidia. Huenda baadhi wanafanya dhulma, hawajui uzito wa kukalia mirathi ya ndugu zao. Bwana Mtume anamwomba Allah, anamwambia na kuomba ya Rabb, mpe kila uzito, mpatie tabu, mpatie shida, mpatie madhambi, mpatie madhara. Yupi anayependa kula haki ya wanyonge wawili, haki ya yatima na haki ya mjane? Angalia sasa, Qur'ani inasemaje katika Suratu Nisa, sura ya 4 aya nambari 10, juu ya wale wanaokula haki za mayatima, mali ya mayatima? Qur'ani inasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Hakika si vinginevyo wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, kwa ujanja ujanja, kwa uonevu, kwa kuwazidi kete, hakika hakuna wanachokula katika matumbo yao isipokuwa ni moto tu, na akhira wataingizwa katika moto wa Allah jalla fi ula. Al-Imamu Al-Hakim katika Mustadrak yake hadithi nambari 2260 anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wanne Allah hatowaingiza peponi. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad anavyosema, arba'un haqqun ala Allahi alla yudkhilahumul janna, watu wanne ni haki juu ya Allah kutowaingiza peponi. Hilo tu peke yake, la wallah, wala yudhiqahum naimaha, na wala hatowaonjesha hata neema za pepo. Wa kwanza, mudminul khamri, anayedumu na unywaji wa pombe, mwenye kudumu na ulevi. Wa pili, wa akilu riba, mwenye kula riba. Watatu, wa akilu malil yatimi illa wa akilu malil yatimi bighairi haq, anayekula mali ya mayatima pasina haki. Na wanne, walaqu liwalidaihi, mwenye kuwaasi wazazi wawili. Hawa ni watu wanne. Allah, Bwana Mtume anasema ni haki juu ya Allah kutowaingiza peponi wala kuwaonjesha hata neema moja ndogo katika neema za pepo. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa sasa mayatima ni wadogo, kaka yako amefariki, ameacha watoto bado ni wadogo, tunafanyaje? Na wewe huna kazi, na hawa mayatima wameachiwa mali nyingi. Qur'ani inakutaka usimamie wewe ile mali, uendeleze, uikuze, ili wakija kukua wakute mali aliyowaachia baba yao imekuwa zaidi, na wewe ammi yao, baba yao mkubwa au mdogo au mjomba wao au yeyote utakayokuwa, una fungu lako mbele ya Allah jalla fi ula kwa kukuza mali ya mayatima hao. Na je, sasa huna uwezo, sasa unaweza ukajipangia mshahara ili na wewe usijishughulishe na lingine, usimamie mali ile? Jawabu ndio. Qur'ani imesema hivyo, Suratun Nisa sura ya 4 aya nambari 6. Sikiliza, Allah anasema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum, na wapeni mtihani mayatima, wajaribuni mayatima, wapeni interview mayatima. Wakati gani? Watakapokuwa wakubwa, wamefikia umri wa kuoa, wapeni interview. Mtakapogundua sasa wamekwisha komaa, wanaweza kusimamia wenyewe mali za wazazi wao au mzazi wao, fadfa'u ilaihim amwalahum, msiendelee kuyashikilia, wakabidhini mali zao waendeleze wenyewe. Kwa nini? Wamekwisha kuwa wakubwa babu. Lakini kwa sharti muwafanyie interview, wanaweza. Usije ukawakabidhi mwezi kila kitu kimeondoka. Kisha Qur'ani kasema wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wala msile mali zao kwa israfu wala kwa pupa, msile kwa kukomoa. Waman kana ghaniyan falyastafif, Piga mstari hapa sasa. Na yule ambaye ni tajiri ana uwezo mkubwa, Qur'ani inasema simamia mali ya hawa watoto wa ndugu yako mayatima, usiguse shilingi hata moja. Kwa nini? Allah amekupa neema, una haja gani tena ujiwekee mshahara katika mali zao? Waman kana ghaniyan falyastafif, ambaye ni tajiri ana uwezo ajizuie, asiguse kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya ndugu yake marehemu, kwa ajili ya watoto wa ndugu yake, asimamie mali ile, aikuze, aiendeleze, watakapokuwa wakubwa wakabidhi baada ya kuwafanya interview. Waman kana ghani waman kana faqiran falyakul bilma'ruf, na yule ambaye ni fakiri maskini, wewe sasa ndio baba mdogo, ndio ammi, wewe huna uwezo. Qur'an inasema kula katika mali ile, lakini kwa wema na sio kwa fujo. Yani jiwekee mshahara wako utakaokufanya utatulia muda wako wote, utasimamia mali ya ndugu zako. Lakini kama una uwezo, fanya kwa ajili ya Allah, usiguse shilingi hata moja. Kisha Qur'ani ikasema mtakapowakabidhi mali zao, fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, mtakapowafanyia interview mkaona wamekwisha komaa, wana akili sasa, ni wajanja sasa, ni watoto wa mjini sasa, wakabidhini mali zao kwa faashhidu alaihim, kwa kuweka mashahidi na ushahidi. Hata kama ni mtoto wa kaka yako, wekeni ushahidi kukabidhi mali. Wakafa billahi hasiba, na anatosha kabisa Allah kuwa mkaguzi mzuri na muhasibu mzuri, na anawafuatilia na atakuja kuwahisabia. Ndugu zangu, kula mali ya mayatima ni katika madhambi saba yenye kuangamiza. Sikiliza, katika Al-Bukhari hadithi nambari 2766 na katika Muslim hadithi nambari 89, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, yenye kuteketeza, yenye kutupilia watu wake katika moto wa Jahannam. Dhambi ya kwanza ashirku billah, kumshirikisha Allah. Dhambi ya pili wasihru, kufanya uchawi, kuroga au kurogewa. Dhambi ya tatu wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake illa kwa haki. Dhambi ya nne wa aklu riba, kula riba. Dhambi ya tano wa aklu mali lyatim, kula mali ya mayatima. Dhambi ya sita watawalli yauma zahfi, kukimbia siku ya vita vya jihad baina ya Waislamu na washirikina. Na dhambi ya saba wa qadhfu lmuhsanati lmuminati lghafilat, kuwazulia uongo, kuwasingizia mambo machafu wanawake wa Kiislamu wenye imani ambao wako mbali na mambo machafu. Unawazuilia uongo kwamba hawa ni wahuni, hawa ni wachafu, na unawasingizia mambo machafu. Hilo pia ni katika madhambi saba yenye kuangamiza. Na hapa nikwambieni jambo la ajabu sana. Baadhi ya makaka wanawanyima dada zao haki za mirathi. Itikadi ya kijahilia, majahilia, zama za kijahilia walikuwa wanasema mwanamke hana fungu lake, mrithi ni mwanaume tu. Na Qur'ani tukufu ikaja kuvunja vunja na kuvunjilia mbali hoja hiyo. Qur'ani ikasema lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabna. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun. Wanaume wana mafungu yao katika yale walioyaacha wazazi wawili au jamaa wa karibu, na wanawake pia wana mafungu yao katika yale walioyaacha wazazi wawili au ndugu wa karibu. Sikiliza sasa baadhi ya makaka Wavivu wa kufikiri, sina lugha zaidi ya hiyo, wavivu wa kufikiri. Baadhi ya makaka wanazuia mafungu ya dada zao, kisa na mkasa, kaolewa. Ulitaka asiolewe? Ulitaka kumwoa wewe? Kisa na mkasa, kisokoro kwinyo, mali atazifaidi shemeji, atampa mme wake yule, mimi namjua anampenda sana mme wake. Ulitaka simpende mme wake? Si Qur'ani imeagiza mke ampende mme wake na mume ampende mke wake? Baadhi ya makaka ni wavivu wa kufikiri, wanakalia mali ya mirathi ya dada zao, kisa na mkasa kaolewa. Aya gani? Hadithi gani? Wewe maskini wa Mungu, fungu lake ni kubwa, milioni 200 hizi, atampa tu ile jamaa lile. Roho inauma. Eshi khusak malak salah, ya kuhusu nini wewe? Lakini angalia mwanaume huyo alivyokuwa ni mvivu wa kufikiri. Yaani wewe unazuia fungu la dada yako, kisa na mkasa unahofia atampa mume wake, atakula na mume wake. Lakini mvivu wa kufikiri, maskini wa Mungu, pangu pakavutia, wamtia mchuzi, fukara wa mawazo. Shemeji umempa, umesahau ya kuwa huyu shemeji umempa kitu chenye thamani kuliko hata ile mali. Dada yako umemwozesha, yani unamkabidhi dada mazima mzima, dada yako unamkabidhi, alafu baadaye unafikiria mali. Una akili wewe? Sio mvivu wa kufikiri. Una mind hizi pesa ataenda kugawana na mme wake, namjua mme wake anapenda hela, kwani wewe hupendi? Roho inauma, anamdhulumu dada yake. Maisha yako yatakuwa mabaya na mwisho wako utakuwa ni mbaya, kwa sababu umekalia haki za dada zako. Wape wakachezee shauri lao, wawape waume zao shauri lao, alafu na maindi milioni 100, 200, wakati baba yako mzazi alimwamini yule shemeji yenu akampa dada yenu mazima mazima, damu yako analala nayo ndani, alafu nafikiria hizo hela. Wewe una akili wewe? Au 200 zina thamani kuliko dada yako? Ndio maana nikasema leo ni nondo kwenda mbele. Watakaonipenda watanipenda, watakaonichukia wanichukie, lakini ukinichukia pasi na sababu utakuwa huna dini kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad. Anayechukia watu huyo dini yake imeondolewa, na Mtume kasema msichukiane. Siwajui, sijui familia zenu, sijui situation zenu, mimi naongea kwa ujumla kama shekhe, kama mlinganiaji, kama dai. Ikikugusa vumilia, haki ndio iko hivyo. Hata mimi wakati mwingine kujua mimba kuna maneno yananigusa. Mimi sio nabii, mimi sio malaika, mimi sio mtume, na mapungufu chungu nzima. Aya zingine zinanigonga paka mimi na hadithi zingine zinanigonga paka mimi. Hakuna aliyokamilika. Tuache kutoa mawaidha, tutatoa mawaidha kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa, wewe mwenye kuzuia mali haki ya wajane. Subhanallah, kuna familia zingine za Kiislamu hazimogopi Allah, zinadai zimeshika dini, hazijashika dini, zimeshika dini. Anafariki kaka yao, watoto wale damu zao, mayatima wanawatupa. Mjane anatolewa katika nyumba aliyojenga mume wake. Pengine wewe ndugu na dada hamuna haki pale, kwa sababu kaka yenu kamwacha mke, kaacha na watoto wa kiume, kaacha na watoto wa kike. Ndugu pale hamtosogea, kwa sababu akiwepo mtoto wa kiume mmoja tu anawablock ndugu hao. Toka shemeji, rudi kwenu. Subhanallah, dunia hiyo bwana, mali inatupotosha Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote yule mwenye kumdhamini mwanamke mjane, yeye amemdhamini pepo. Yoyote mwenye kumhurumia mjane, Allah na yeye atamhurumia.
Sikiliza sasa, wewe unayekalia mali za watu, mali za dada zako, mali za watoto wa kaka yako, mayatima hao, mali za ndugu zako wa kiume na wa kike, mali za wajane. Sikiliza, hiyo ni dhulma kubwa. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu dhulma, iogopeni sana dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, hakika ya dhulma ni viza vitupu siku ya Kiyama. Anayedhulumu watu siku ya Kiyama hatokuwa na nuru, anatembea kwenye kiza totoro. Utakwenda motoni mwenyewe bila kutaka, kiza totoro mbele yako kwa sababu ya kudhulumu watu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi anatuambia, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi Allah nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Mimi mwenyewe ni mwiko, ni haramu kudhulumu waja wangu. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na dhulma nimeifanya kuwa ni haramu baina yenu, basi msidhulumiane. Na Bwana Mtume Muhammad, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatoa bishara njema ya kufilisiwa watu watatu, watu watano siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad anatoa bishara kwa watu watano watafilisiwa siku ya Kiyama. Aliwauliza masahaba siku moja, mnamjua mtu muflis atakayefilisiwa siku ya Kiyama? Wakasema, sisi muflis tunayemjua ni man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu asiyekuwa na pesa, asiyekuwa na dirham wala dinar, hana shilingi, pangu pakavutia mchuzi, hana chochote, hohe hahe. Na Mtume akasema, hapana, huyo sio muflis. Innal muflisa min ummati, hakika muflis katika ummati wangu siku ya Kiyama, man yati bisalatin, ni mtu atakayekuja na rundo nzima ya sala, wa siyamin, rundo nzima ya funga, wa zakatin, rundo nzima ya zaka, matendo yote ya Kiislamu, ana majabali makubwa makubwa ya matendo na ibada. Wayati waqad shatama hadha, wakati huo huo ana kesi za aina tano zinamsubiri, watu wa aina tano wanamburuza katika mahkama ya Allah. Wa kwanza, wayati waqad shatama hadha, msururu wa watu watasimama katika mahkama ya Allah. Allah alitutukana duniani huyo, zinachukuliwa thawabu zake, wanapewa wale wote aliowatukana na akawakashifu duniani. Wanakuja wa pili, wadaraba hadha, Allah alituonea duniani, alitupiga duniani, alitutesa duniani, thawabu zake zitachukuliwa, watapewa wale aliowapiga duniani. Atakuja watatu, wa akala mala hadha, Allah amekula mali yangu duniani, alinidhulumu, alikula haki yangu, akala cha kwangu, mimi ni mjane, sikuwa na mtetezi, walinifukuza katika nyumba ya marehemu mume wangu, wamenitimua, wameninyima kila kitu. Zitachukuliwa thawabu zao, watapewa wale wajane, mayatima, ndugu ambao wote wamewadhulumu haki zao na mali zao na mirathi zao. Anakuja watano, wasafaka dama hadha, Allah duniani nilikufa, aliyemwaga damu yangu akatoa roho yangu ni huyo. Allah atachukua thawabu zao, atawakabidhi wale aliowaua. Atakuja watano, wakadhafa hadha, Allah alinisingizia mengi duniani, alinipakaza matope, aliniambia mimi kadha wa kadha, kana kwamba ananijua, sifa mbaya nyingi alinipa, aliharibu heshima yangu, alinitia doa na dosari. Thawabu zote zinachukuliwa, za sala, za funga, za zaka, za hija, mema yake yote atafilisiwa, watapewa wale watu aliowadhulumu. Bwana Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yatakwisha lakini wenye kudai bado wapo pale, wako watu bado kesi inaendelea. Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnar. Hebu angalieni judgment ya Allah siku ya Kiyama. Allah anawatazama hao ndio wamebaki, lakini jamaa pangu pakavutia mchuzi, Milima yote mitano imeporomoka, umepewa wale waliotangulia. Sasa tunafanyaje? Allah ni bingwa, ni fundi, anachukua madhambi ya wale. Nyinyi bana, mtu apata thawabu kwa sababu jamaa tayari muflis, tumeshamfilisi, leteni madhambi yenu, anaongezewa yeye. Kumbuka kwenye akaunti ya thawabu zimekwisha, ana madhambi matupu, kisha anaongezewa madhambi ya wengine. Thumma turiha fi nnar, kisha moto wa jahannam. Allahu akbar. Waislamu, naomba nihitimishe na hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ameipokea Alimamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 137. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyaminihi, atakayejichukulia kwa mkono wake haki ya Muislam, atakayepora kwa mikono yake haki ya mtu, atakayenyang'anya haki ya mtu kwa mikono yake, atakayechukua mirathi za mtu akapora kwa mikono yake, haki yoyote ile atakayechukua ya mtu kwa kuwadhulumu, faqad aujaba Allahu lahu an-nara, Allah amekwisha hukumu ya kuwa huyo mafikio yake ni motoni. Wa harrama alayhi aljanna, na Allah amekwisha hukumu ya kuwa peponi bye bye, kwaheri kwa kuonana, hatoingia peponi tena. Faqala rajulun, akasimama sahaba mmoja akastuka akasema, wa in kana yasiran ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, hata ikiwa alichokichukua ni kitu kidogo sana, atapelekwa motoni, ataharamishiwa kuingia peponi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa in kana qadiban min arak, hata kama atachukua kijiti kidogo kutoka katika mswaki wa kijiti, hata kama atachukua kijiti kidogo kutoka katika mswaki wa kijiti, hata akichukua uzi mdogo katika mswaki wa kijiti, motoni siku ya Kiyama, muda wa kuwa ni haki ya watu na yeye ameichukua kwa dhulma. Mwisho wa Islam, mtu mmoja alitoka huko alikotoka mbio, anamfata Abdullahi ibnu Mas'ud, sahaba bingwa katika masala ya Qur'an. Anaita kwa sauti kubwa, ala ya Abdullah ibn Mas'ud, ewe Abdullah ibn Mas'ud, jaat as-saa, jaat as-saa, kiyama tayari imekwisha simama. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ameegemea kidogo hivi, ana relax kidogo, wakana muttakian fajalasa, akakaa sawa, akastuka kwa haya maneno. Anamwambia kulikoni, kuna nini? Anamwambia kiyama tayari imekwisha simama, alama za kiyama zote ziko wazi. Abdullah ibn Mas'ud, tujipange, tufe na mwisho mwema. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia hapana, kiyama bado, inna as-sa'ata la taqumu hatta la yuqsama mirath, kiyama haitosimama mpaka watu waache kugawana mirathi. Allahu akbar. Ukiona watu hawataki kugawana mirathi, hapo sasa ndio kiyama inakaribia. Haya ni maneno ya sahaba mkubwa Abdullah ibn Mas'ud, kayataja al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 2899. Hizi ni salamu ziwafikie wale watu wote ambao wana miaka 5, wengine wana miaka 10, wengine wana miaka 20, wengine miaka 30, wengine miaka 40, wengine wamekalia mali ya mirathi mpaka ndugu zao mmoja mmoja ametangulia mbele ya haki, wamezikalia. Hiyo ni dalili ya kiyama. Masahaba wa Mtume hayo wameyathibitisha, na sahaba hatoi kitu kichwani, kamsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna saata la taqumu hatta la yuqsama mirathun, hakika ya kiyama haitosimama mpaka ifike step watu wakatae kugawana mirathi. Salamu ziwafikie wakubwa wa familia ambao wamekalia zile mali. Mujue nyinyi ni dalili za kiyama na mnatusaidia kiyama kuisogeza haraka zaidi. Gawaneni Waislamu kabla hamjagombana.
Taqasamu qabla an takhasamu. Waislam, gawaneni kabla hamjagombana. Mpeni kila mtu haki yake kama Allah alivyompa kila mtu haki yake, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyompa kila mtu haki yake. Gawaneni hata kama mzazi kaacha kidogo. Hilo ni agizo la Allah, hayo ni mafundisho ya Allah. Msipofanya hivyo mtakuwa mmedharau agizo la Allah, mmepuuza mafundisho ya Allah. Gawaneni kabla ya familia kupasuka, gawaneni kabla ya familia kufarakana, gawaneni kabla watu kuwacheka, kwa sababu kimya kirefu kina kishindo. Watatokea baadhi watavumilia, uzalendo utawashinda, watakwenda mahakamani kufungua kesi, ulimwengu watakuwa wanakuchekeni, tazameni familia fulani kila siku wako Kisutu. Na zama hizi ni zama za social media, mkipelekana na dada zenu, wake zenu, aibu tupu na hijabu zao, mnakaa pale mahakama Kisutu, video zinawachukua. Aibu hizi umezitaka wewe, mkubwa wa familia, unajitia mjanja, unajitia unaogopa aibu, unajitia unaogopa watu, wakati haki kila mtu apewe chake. Allah anakuomba waongoze kaka zetu, dada zetu. Allah anakuomba waongoze wakubwa katika familia zetu, waweze kutekeleza haki za ndugu zao. Allah, turudishe katika dini yako ukweli wa kuturudisha.